الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni tarehe 11 ya mwezi huu mtukufu Shahrullahi al-Muharram mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na sharhu al-usul thalatha lisheikh al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Wiki iliyopita tulielezea sampuli ya ibada anazoabudiwa Allah azza wa jalla. Faqala Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala, wa anwa'u al-ibada allati amara Allah biha mithlu al-islam wal-iman wal-ihsan, sampuli za ibada ambazo Allah ameziamrisha ni Uislamu na iman na ihsan. Wa minhu dua, pia ni katika sampuli hizo dua walkhawfu warraja wattawakkulu warraghbatu warrahba walkhushu'u walinaba walisti'ana walisti'adha wadhabhu wannadhru wa ghayru dhalika min anwa'i alibada allati amara Allahu biha kulluha lillahi ta'ala. Ibada hizo zote anafanyiwa Allah azza wa jalla peke yake. Kisha akasema wadalilu qawluhu ta'ala wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni ya Allah, msimwabudu yoyote pamoja na Allah azza wa jalla. Kisha akasema faman sarafa shay'an minha lighairi llah fahuwa mushrikun kafir, mwenye kufanya sampuli yoyote katika sampuli hizo akamfanyia asiyekuwa Allah, huyo ni mshirikina na ni kafiri. Ibada zote hizi anazofanyiwa Allah, mtu akimfanyia kiumbe tayari huyo ni mshirikina na ni kafiri. Wadalilu qawluhu ta'ala waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Anayeabudu pamoja na Allah mola mwingine, akaabudu mola mwingine pamoja na Allah, la burhana lahu bihi, huyo hana dalili yoyote kwa kitendo hicho. Fa innama hisabuhu inda rabbi, hakika hisabu yake iko kwa mola wake. Innahu la yuflihu lkafirun, hakika hawafaulu makafiri, makafiri hawafaulu. Thumma qala wa fil hadithi ad-du'a mukhu al-ibada. Hadithi hii fi isnadihi Ibn Lahia dhaifun, hadithi hii sio sahihi. Dalili ya dua, dua ni katika ibada. Sampuli ya kwanza kabisa Sheikh ameianza wa minhu dua, ni katika sampuli za ibada dua. Sheikh anaelezea moja baada ya nyingine sampuli hizi alizozitolea mfano, ad-du'a wal khawfu war-raja wat-tawakkul. Kisha anaelezea moja baada ya nyingine akianzia ibada hii ya dua, kumwomba Allah azza wa jalla. Wadalilu qawluhu ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa qala rabbukum ud'uni, amesema Mola wenu niombeni, astajib lakum, nitakukubalieni dua zenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kibri kuniomba, ambao hawaniombi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Allah subhanahu wa ta'ala Moja katika aya anazoamrisha aombwe yeye, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni nitakukubalieni dua zenu, nitazijibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kibri kuniomba, ina maana hawaniombi mimi kwa sababu ya kibri chao. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Kwa ibada ya dua ni ibada ya lazima, ni ibada ya lazima kama ibada nyingine za sala, zaka, haji. Ni ibada ya dua, kumuomba Allah azza wa jalla. Na kila alivyo mtu lazima aifanye ibada hii, kila alivyo lazima amuombe Allah azza wa jalla kwa matatizo yake na haja zake anazozitaka, lazima amuombe Allah. Ni ibada hii ya kumwomba Allah kama ibada nyingine. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu ta'ala wa qala rabbukum ud'uni, ay amarakum rabbukum, Mola wenu amewaamrisha na kusema ud'uni astajib lakum, niombeni nitazikubali dua zenu na nitawajibu haja zenu. Amara biduaihi subhanahu wa wa'ada bilistijaba, Allah ameamrisha kuombwa subhanahu wa ta'ala na akaahidi kujibu dua hizo. Wa hadha min karamihi subhanahu wa ta'ala, hii ni katika ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu ghaniyun an du'aina, yeye Allah hahitaji dua zetu, Allah hahitaji dua zetu, walakinana muhtajuna liduaihi subhanahu wa ta'ala, sisi tunahitajia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mahitaji yetu, lakini yeye Allah, yeye si muhitaji, sisi ndio wahitaji. Allah hahitaji dua zetu, hahitaji ibada zetu, sisi tunamwabudu kwa kumuhitaji yeye, kupata rehema zake na kuogopa adhabu zake. Sisi ndio tunamwabudu yeye, hizi ibada tunazifanya, lakini yeye ni ghanii, hahitaji ibada zetu wala hahitaji dua zetu. Sisi tunamhitaji Allah azza wa jalla. Fahuwa yaamuruna bima nahtaju ilayhi wa bima yuslihuna, yeye anatuamrisha mambo ambayo tunayahitajia na tuna maslahi kwetu mambo hayo. Ndio maana ametuwekea dua tumuombe yeye, sisi ni wahitaji kwake. Wa huwa subhanahu yaghdhabu idha tarakta su'alahu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaghadhibika ukiwacha kumuomba. Ukiwacha kumuomba Allah anaghadhibika. Bainama almakhluqu yaghdhabu idha sa'altahu, wakati kiumbe anaghadhibika ukimuomba. Kiumbe ukimuomba anakasirika, lakini Allah ukiwacha kumuomba ndo anakasirika. Kila unavyomuomba ndivyo anavyopenda Allah azza wa jalla, kwa sababu unatekeleza ibada ya dua kwake. Idhan wa huwa subhanahu yaghdhabu idha tarakta su'alahu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaghadhibika na kukasirika ukiwacha kumuomba. Bainama almakhluqu yaghdhabu idha sa'altahu, wakati kiumbe anakasirika ukimuomba. Kiumbe mwenzako kila siku amuingilia, bwana, naomba 1000 hapo. Haya, leo hiyo Jumapili, Jumatatu naomba 1000. Huyu atakasirika huyu, mwisho atakufungia mlango, akufungulii, mwisho atatoka na bakora za akupige, akufukuze pale. Ndio alivyo binadamu, kiumbe. Kiumbe kila siku wewe wamuomba anakasirika, lakini Allah kila unavyomuomba ndo anavyokupenda. Walihadha yaqulu shair, Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdhabu. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Allah anakasirika ukiwacha kumuomba. Wa bunayya adama hina yus'alu yaghdhabu, mwanadamu akiombwa ndiyo hukasirika. Kwa Allah yuko kinyume cha mwanadamu. Wayaqulu akhar, walau suila nnasu turaba la aushaku idha qila hatu an yamallu wa yamna'u. Walau suila nnasu turaba, lau watu wangeombwa mchanga, mchanga huu wa barabarani, mtu ana nyumba yake mbele kuna mchanga, lau mtu aombwa mchanga ule ulio mbele ya nyumba yake, la aushaku idha qila hatu an yamallu wa yamna'u, wangekurubia wakiambiwa tupeni mchanga, wangekurubia kukasirika, kusinywa na kuchukia na kukataa kutoa mchanga. Mchanga si wake, lakini vile uko pale mbele yake atakataa pia. Walau suila nnasu turaba la aushaku idha qila hatu an yamallu wa yamna'u. Qala fannasu aqsamun thalatha, watu wanagawanyika sehemu tatu. Alawwal man la yad'u Allah aslan, kuna ambaye hamuombi Allah kabisa, wapo hao. Sehemu ya kwanza watu, man la yad'u Allah aslan, kuna ambaye hamuombi Allah kabisa. Fayakunu mustakbiran an ibadati llah, huwa anakuwa na kibri na ibada hiyo ya Allah ya dua. Huyo ni mutakabbir, ana kibri, hamuombi Allah. Ndio huyo alimsema Allah, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Huyo ana kibri, anayefanya kibri kuniomba ataingia jahannam hali ya kuwa ni dhalili. Kwa sehemu ya kwanza ya watu, kuna mtu ambaye hamuombi Allah kabisa, huyu ni mutakabbir, huyu ni mutakabbir. Athani, sehemu ya pili ya watu, man yad'u Allah, kuna anayemwomba Allah, walakin yad'u ma'ahu ghairahu, lakini anaomba pamoja na Allah pia anaomba kitu kingine. Kama vile anavyomuomba Allah, anamuomba mwingine asiyekuwa Allah, vitu ambavyo haombwi isipokuwa Allah. Kuna vitu ambavyo haombwi isipokuwa Allah. Hivi ukivifanya, ukimuomba asiyekuwa Allah, hapo ni mshirikina. Sio kuomba msaada wa mtu. Kuomba msaada kama mtu ana uwezo inafaa. Unamuomba msaada mtu ana uwezo wa kukupa msaada huo, ana uwezo wa kukopesha labda au kukupa 10,000. Kumuomba msaada huo si ushirikina, lakini wamuomba kitu ambacho haombwi isipokuwa Allah. Wamfuata mtu, hebu fanya mvua inyeshe. Wamuomba mtu mvua inyeshe, hakuna anayeteremsha mvua isipokuwa Allah. Wamuomba mtu, hebu tuondoshee maradhi ya kisungunya, si itwaje kikungunya imezidi, itwaje kikungunya, kisungunya, homa hii kisungunya imezidi, hebu iondoe. Kiumbe la. Ombi kama hili anaombwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayeleta maradhi na akayaondosha yeye. Kwa hiyo kitu kama hiki ukimwomba kiumbe ni ushirikina. Hadha huwa man yad'u Allah walakin yad'u ma'ahu ghayrahu, kuna anayemwomba Allah lakini aomba kitu kingine pamoja na Allah, fayakunu mushrikan, huyo anakuwa ni mshirikina. Sababu gani? Anafanya ibada ya Allah kumfanyia Allah, na pia anamwabudu kitu kingine kisichokuwa Allah. Ibada hii, huo ndio ushirikina. Athalith, sampuli ya tatu ya watu, man yad'u Allah mukhlisan lahu dua, ni kuna anayemwomba Allah hali ya kumtakasia yeye Allah dua, anamuomba Allah kwa ikhlas. Fahadha huwa almuwahhid, huyu ndio mtu wa tauhidi. Huyu anayemuomba Allah mukhlisan lahu dua, kama ibada nyingine. Ibada nyingine zote zinatakiwa mtu afanye kwa ikhlas, anamfanyia Allah peke yake, la sharika la. Sala, zaka, sadaka anazifanya kwa ajili ya Allah, na ibada hii ya dua pia anamwabudu Allah, anamuomba Allah mukhlisan lahu dua. Hadha huwa almuwahhid, huyu ndio muwahhid. Ja'alana Allah wa iyyakum min almuwahhidin. Qala fi alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ad-du'a mukhu al-ibada, wa fi riwaya ad-du'a huwa al-ibada. Dua ndiyo moyo wa ibada. Hii si sahihi eh?
Hii qala hadha min hadithi Anas wa fi isnadihi Ibn Lahi'a dhaifun. Hii mukhu libada si sahihi. Amma riwayat ad-du'a huwa al-ibada, hadha sahih, hadha sahih. Dua ndiyo ibada, dua ni ibada. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Fahadha yadullu ala adhimi ad-du'a, hii hadithi inafahamisha utukufu wa dua, wa annahu a'dhamu anwa'i al-ibada, na kuwa dua ndiyo sampuli kubwa ya ibada. Lianna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam qala ad-du'a mukhu al-ibada, wa fi riwaya ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Qala wal riwayatu athaniya asahhu min riwayati ad-du'a mukhu al-ibada, wal ma'na wahid. Riwaya hii ya pili ni sahihi zaidi, ad-du'a huwa al-ibada, kuliko riwaya ad-du'a mukhu al-ibada. Wal maana wahid, maana ni moja, lakini mukhu al-ibada sio sahihi. Qala Sheikh al-Fawzan hafidhahullah, fal hadithu biriwayataihi yubayinu idhama ad-du'a. Hadithi hii kwa riwaya zote hizo mbili zinaweka wazi utukufu wa dua, wa annahu huwa an-naw'u al-a'zamu min anwa'i al-ibada, na kwamba dua ndiyo sampuli tukufu katika sampuli za ibada. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, al-hajju Arafa, hadithi sahihi. Al-hajju Arafa, haji ni Arafa, bimaana anna alwuqufa biarafata dhil hajji huwa ar-ruknu al-a'zamu min arkani al-hajj. Maana hadithi al-hajju Arafa ina maana kwamba kuhudhuria pale katika uwanja wa Arafa katika haji ni nguzo kubwa katika nguzo za haji. Walaysa maanahu anna al-hajja kullahu huwa Arafa, si maana yake kwamba haji yote ni Arafa. Ukihudhuria Arafa ndio umemaliza haji, bila kwenda Muzdalifa, bila kwenda Mina, bila kutupia Jabarat. La, alhajju Arafa bimaana Arafa ndiyo nguzo kubwa katika nguzo za haji, na ndio hivyo hivyo addu'a huwa alibada. Qala walakinna alwuqufa bi'Arafa huwa a'dhamu arkani alhaji, lakini kuhudhuria Arafa ndiyo nguzo kubwa katika nguzo za haji. Kama mtu amekwenda haji hakuwahi kuhudhuria Arafa, haji yake haijatimia huyu, lazima akahiji tena, sababu ni nguzo katika nguzo za haji, alwuqufu bi Arafa. Pengine mtu alikwenda kule Arafa akafika pale Namira, Masjidi Namira, akaishia pale pale Masjidi Namira, hakuingia katika mpaka wa Arafa, akaondoka akaenda Muzdalifa, huyo hajapata Arafa, hajahudhuria Arafa, kwa sababu Masjidi Namira iko nje kidogo ya mpaka ule wa Arafa. Mafhumu? Kwa mtu kama huyu baada ya kutoka Masjid Namira moja kwa moja magharibi ile jioni akaelekea Muzdalifa, hakuingia kabisa katika uwanja wa Arafa, huyu haji yake haijatimia, sababu alhajju Arafa, haji Arafa ndiyo nguzo kubwa ya haji. Ukikosa kuhudhuria Arafa, haji haijatimia, lazima uende tena ukafanya haji. Kadhalika laysat alibadatu mahsuratan fi dua, vile vile ibada si kwamba imedhibitiwa kwa dua peke yake, kwamba ibada yote ni dua peke yake, la, walakinna duaa huwa a'dhamu anwa'iha, lakini dua ndiyo sampuli kubwa ya ibada. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Ay min babi ta'dhimi dua, hii ni katika upande wa kuadhimisha dua, wa bayani makanatihi, na kuweka wazi daraja ya dua katika ibada nyingine. Sawa sawa. Hadha huwa maana qawli sallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndio ibada tukufu katika sampuli za ibada. Kwa ibada ya dua ni ibada ya lazima, ni ibada ya lazima. Kila Muislamu anatakiwa amuelekee Allah, na hakuna mtu asiye na matatizo, hakuna mtu asiye na mahitaji kwa Allah, hakuna mtu huyo.
Kwa hiyo mahitaji yake amuombe Allah azza wa jalla, asijitie kwamba anafanya kibri na dua atakwenda motoni kwa kuacha ibada ya dua. Naam. Thumma dhakara Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ibada nyingine, al-khawf. Al-khawf anwa'uhu wa daliluhu. Khawf ni kuogopa, sampuli zake na dalili yake. Wa dalilu al-khawfi qawluhu ta'ala innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Hakika huyo nyinyi ni shetani anawatisha wale wapenzi wake. Fala takhafuhum, msiwaogope, wa khafuni, niogopeni mimi, in kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini. Innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: ثم ذكر الشيخ رحمه الله أدلة أنواع العبادة التي ذكرها. Kisha Sheikh rahimahullah akataja dalili ya sampuli za ibada zile alizozitaja, wa hiya alkhawf walraja waltawakkul walraghba walrahba walkhushu' walkhashya walinaba walisti'ana walisti'adha waldhabhu wannadhru wa ghayru dhalika min anwa'i alibada allati amara Allahu biha kulliha lillah. Na sampuli nyingine za ibada alizoziamrisha Allah, zote hizo anafanyiwa Allah, au kulluha lillah, zote hizo anafanyiwa Allah azza wa jalla. Faqala rahimahullah, alkhawfu naw'un min anwa'i alibada. Khawf, kuogopa, ni moja katika sampuli za ibada. Kumwogopa Allah azza wa jalla, kuogopa adhabu zake. Alkhawf, kumwogopa Allah azza wa jalla na kuogopa adhabu zake na kuogopa vitisho vyake ni ibada. Hiyo pia ni ibada. Wa huwa ibadatun qalbiyya. Khawf, kuogopa, ni ibada ya moyoni. Wakadhalika alkhawfu walkhashya walraghba walrahba walraja waltawakkul, kullu hadhihi ibadatun qalbiyya, zote hizi ni ibada za moyoni. Kuna ibada ambazo ni za vitendo, mtu anafanya kwa viungo vyake, sala, haji, lakini khauf ni ibada ya moyoni, wamuogopa Allah, waogopa adhabu zake, waogopa ghadhabu zake. Hizi ni ibada za moyoni. Qala wal khawfu huwa tawaqqu al makruh. Maelezo ya khauf. Khauf ni kutarajia jambo unalolichukia. Wal khawfu huwa tawaqqu al makruh. Katika lugha ya Kiarabu khauf tawaqqu al makruh ni kutarajia jambo ambalo unalichukia. Wa huwa nauan, khauf ni sampuli mbili, khawfu al-ibada wal khawfu at-tabi'i. Kuna kuogopa kwa ibada na kuogopa kwa kitabia. Khawfu al-ibada wal khawfu at-tabi'i, kuna kuogopa kwa ibada na kuna kuogopa kwa tabia, siyo ibada. An-naw'u al-awwal, anaelezea Sheikh, an-naw'u al-awwal, sampuli hiyo ya mwanzo, khawfu al-ibada ni ipi? Kuogopa kwa ibada ni kupi? Qala hadha sarfuhu lighairi llahi shirkun. Hii kufanya hii sampuli hii ya khaufu ibada, kumfanyia asiyekuwa Allah ni ushirikina. Khaufu ibada, kumfanyia asiyekuwa Allah ni shirkun, ni ushirikina. Wadhalik, na hilo, bi an yakhafa ghaira Allah fima la yaqdiru alayhi illa Allah, ni kumwogopa asiyekuwa Allah kwa jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah. Jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, ukimwogopa kiumbe kwa jambo hilo, hiyo ni khaufu liibada na umefanya ushirikina.
Anatoa mfano Sheikh anasema ka an yakhafa ahadan an yumridahu, kama kumwogopa mtu kukutia maradhi, au an yakbidha ruhahu, au kuchukua roho yake. Anamwogopa mtu asije akachukua roho yake kama anavyochukua roho malakul mauti. Au yumayita waladahu, au anamwogopa mtu asije akamfisha mtoto wake. Hii ni khaufu liibada. Ukimfanyia kiumbe mtu anatoka katika Uislamu, anakuwa ni mshirikina, sababu haya ni mambo anayoyafanya Allah azza wa jalla, si ndio? Anayeleta maradhi nani? Ni Allah azza wa jalla. Anayechukua roho nani? Ni Allah kupitia malakul maut. Wa hakadha. Haya ni mambo ambayo hakuna anayeweza isipokuwa Allah. Ukimwogopa kiumbe kwa mambo haya, tayari umefanya ushirikina, sababu ni khaufu ibada hii. Qala Sheikh, kama yafalu kathirun min aljuhal, kama wanaofanya wajinga wengi, kama wanavyofanya wajinga wengi. Wanafanya nini? Yakhafuna ala hamli zawjatihim wa ala auladihim min aljinni, wanaogopea mimba za wake zao na watoto wao, wanawaogopea majini, jini. Ha? Mke ana mimba, anaogopa jini lisije likaharibu mimba yake, unaelewa? Au jini litamuharibu mtoto wake aliye katika mimba. Hadha khaufu liibada, ni ushirikina kuogopa namna hiyo. Yakhafuna min as-sahara, wanaogopa wachawi, au min almauta, au wanaogopa watu waliokufa. Fayamaluna a'malan shirkiya liajli an yatakhallasu min hadha alkhawf, kwa wanafanya vitendo vya kishirikina kwa ajili wajinasue na hofu hii. Unaona, wanafanya vitendo vya kishirikina, wanakwenda kuchinja ng'ombe. Kwa sababu gani? Wanaogopa jini asije akamharibu mtoto, wanaogopa jini mimba isije ikatoka ya mke wake. Kwa ameambiwa na yule mganga, nenda kachinje mbuzi mweusi kwa ajili ya jini. Ushirikina huo. Hii ndio kwamba wanafanya vitendo vya ushirikina liajli an yatakhallasu min hadha alkhawf, ili wajinasue na hofu hii. Fahadha la yaqdiru alayhi illa Allah, jambo hili hakuna aliloweza isipokuwa Allah. Al-amrad, maradhi, walmaut, na kifo, warizq, na riziki, wa qat'i al-ajal, na kukata umri. Hadhihi umurun la yaqdiru alaiha illa Allahu azza wa jalla, mambo haya hakuna anayeweza isipokuwa Allah azza wa jalla, si kiumbe. Tumeelewana? Hii ndio mifano ya khaufu ibada. Hii ndio mifano ya kuogopa kwa ibada. Mtu akimfanyia si kwa Allah, tayari huyo ni mshirikina. Wakadhalika inzalul baraka, vile vile kuteremsha baraka, au ghairu dhalik, au isiyokuwa hilo. Hadhihi umurun la takunu illa min Allahi azza wa jalla, mambo haya hayawi isipokuwa kutoka kwa Allah azza wa jalla. Fa idha khafa ahadan fi shay'in la yaqdiru alayhi illa Allah fahadha shirkun akbar, akimwogopa yoyote katika jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, huu ni ushirikina mkubwa. Liannahu sarafa naw'an min anwa' al-ibada lighairi llahi azza wa jalla, sababu amefanya sampuli moja katika sampuli za ibada kumfanyia asiyekuwa Allah azza wa jalla. Tumeelewana? Qala kalladhina yakhafuna min alqubur, kama wale wanaogopa makaburi, wanaoyaogopa makaburi, wa min al-adriha, na yale makaburi makubwa yaliyojengewa, wa min aljinni, na wanaogopa majini, wa min ashayatin, wanaogopa mashetani, antamassahum bisu, wanaogopa hao wasije wakawapata kwa uovu, wasije wakawadhuru, au antanzila bihim dharara, au kuwashukishia madhara.
Fayadhhabun yataqarrabuna ila hadhihi alashya lidaf'i dharariha, kwa wanakwenda kujikurubisha na vitu hivi kwa ajili ya kuogopa madhara yake, au khaufan minha, au kwa kuogopa hawa mashetani na majini. Hadha shirkun akbar, huu ni ushirikina mkubwa. Sawa sawa, haya mambo yapo, mambo anaelezea shekhe kama anaona katika nchi zetu mambo haya. Kuna watu wanaogopa mashetani mpaka wanachinja ng'ombe kwa ajili ya shetani. Jini amemwambia nenda kachinje mganga huyo, ambaye wewe una jini, jini anataka umchinjie ng'ombe, jini anataka ununue dhahabu, wewe utoe pete ya dhahabu umpe huyu mganga. Hizi amali shirkia. Kwa hiyo hii ni ushirikina mkubwa wa wazi. Yaqulu akhafu illam adhbah lahu an yusibani au yusiba auladi au mali au ma ashbah dhalik, naogopea nisipomchinjia huyu jini au huyu shetani. Akhafu illam adhbah lahu, naogopa nisipomchinjia, an yusibani au yusiba auladi, kunipatia mimi madhara au kuwapatia watoto wangu madhara au mali yangu au ma ashbaha dhalik, au vinavyofanana hivyo. Kama qala qaumu Hud, kama walisema qaumu Hud kumwambia mtume wao Nabii Hud, in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, hatusemi sisi isipokuwa i'taraka, yamekupata wewe baadhi ya wale waungu wetu, yamekupata wewe uovu wao, uovu umekupata wewe kutokana na baadhi ya waungu wetu. Yuhaddidunahu bialihatihim, wanamtisha Nabii Hud kwa waungu wao wa batil. Wayukhawifunahu bialihatihim, wanamtisha Nabii Hud kwa waungu wao eti watamtia madhara na uovu. Qala inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi. Nabii Hud anawajibu, mimi namshuhudiza Allah, nashuhudieni kwamba mimi niko mbali na hivyo mnavyofanya ushirikina. Min dunihi, badali ya Allah. Fakiduni jami'an thumma la tundhirun, nifanyeni vitimbi nyote kisha msinipe muda. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, mimi namtegemea Allah mola wangu na mola wenu, hakuna kitakachonidhuru isipokuwa kwa idhni ya Allah azza wa jalla. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Hadha huwa tauhid, tahaddahum kullahum hum wa alihatahum. Hii ndiyo tauhid, hii ndiyo tauhid. Amewafanyia tahaddi na challenge wao wao na waungu wao, wao na waungu wao. Fakiduni jami'an thumma la tundhirun inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Idhan fakiduni jami'an thumma la tunzirun, ay la tumhiluni, msinipe muda. Bal min al'an fakiduni, kuanzia sasa nifanyeeni hivyo vitimbi vyenu. Walam yaqdiru alayhi bishay'in bal nasarahu Allahu alayhim, hawakuweza lolote kumfanyia, bali Allah alimnusuru Nabii Hud dhidi yao. Bal nasarahu Allahu alayhim, bali Allah alimnusuru mtume wake Hud dhidi yao. Falladhi yakhafu min ghairi llah fima la yaqdiru alayhi illa Allah, hadha yakunu qad ashraka shirka al-akbar, ambaye anamuogopa asiyekuwa Allah katika jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, huyu amefanya ushirikina mkubwa. Wa hadha yusamma khawfa al-ibada, hii ndio inaitwa khaufu ya ibada, kuogopa kwa ibada. Unaogopa kiumbe jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah. Ukiogopa kiumbe katika jambo hilo, hadha khaufu al-ibada, umeitumia kumfanyia si kwa Allah, ni mshirikina huyo. Qala wa khawfu shirki kathirun minan nas Yakhafuna min alqubur au min alawliya, yakhafuna min alshaitan, yakhafuna min aljinni, walidhalika yaqumun bitaqdimi alqurbati lahum. Khaufu hii ambayo inaingia katika ushirikina ni nyingi kwa watu. Wanaogopa makaburi, wanaogopa mawalii, wanamuogopa shetani, wanaogopa majini. Kwa hiyo yaqumuna bitaqdimi alqurbati lahum, wanasimama kwa kutanguliza sadaka kwa ajili yao. Yuqaddimuna lahum dhabaih, wanawatangulizia vichinjwa, wanudhura na nadhri, walat'iba na vyakula, wa ghaira dhalika kailqai nuqudi ala adrihatihim, na mengineo kama kutupa pesa katika makaburi yao, min ajli an yaslamu min sharrihim, ili wasalimike na shari zao hao mawalii wanawatupia pesa. Si pale Mackinnon Road pale, ha? Watu wanatupa pesa pale katika lile jikaburi lile, tupa pesa. Kwa nini? Gari lake li salama, biashara yake ya magari iende vizuri, gari lisipenduke lisiharibike, mapesa anatupa pale. Sasa yule mlinzi pale anafaidi tu, anachukua pesa. Hey, anachukua yule mlinzi. Wewe ukienda pale utakuta magari tele, ukipita tu pale utaona magari tele pale, watu wenye magari wanaingia pale. Wajinga ndio wali wao, si ndio? Waswahili wanasema hivyo, wajinga ndio wali wao, ndio wao, ndio. Idhan kailqai nuqudi ala adrihatihim min ajli an yaslamu min sharrihim, ili wasalimike na shari zao, au yanalu min khairihim, au wapate kheri zao. Hadha fahadha huwa khawfu libada, hii ndiyo kuogopa kwa ibada ambapo anafanyiwa Allah azza wa jalla. Kuogopa huku ni ibada ya kufanyiwa Allah, wanawafanyia viumbe, tena wanawafanyia maiti. Unaona, wanawafanyia maiti. Idhan hii ni sampuli ya kwanza, khawful ibada. An-naw'u thani min anwa'i al-khawf, al-khawfu at-tabi'i, ni kuogopa kitabia. Al-khawfu at-tabi'i, hofu ya kitabia. Wa huwa an takhafa min shay'in dhahirin yaqdiru ala ma takhafuhu minhu, ni kuogopa kitu kilicho wazi ambacho yaqdiru ala ma takhafuhu minhu, anaweza hilo unaloliogopa kwake. Unaogopa kitu cha dhahir ambacho kinaweza hilo unaliogopa kwake kinaweza kukufanya kukudhuru hicho kitu. Hii ni hofu ya kitabia, si ya kiibada. Ka an takhafa min alhayya, kama kuogopa nyoka, au alaqrab, au kuogopa nge, au min aladui, au kumwogopa adui. Hadhihi umurun dhahira, haya ni mambo yako wazi, wa maarufa, na yanajulikana. Falkhawfu minha la yusamma shirka, kuogopa mambo haya haiti ni ushirikina. Mafhumu? Hadha khawfun tabi'iyun, hii ni hofu ya kitabia. Min shay'in dhahirin ma'ruf, kitu kilicho wazi, kitu kinajulikana, kinadhuru nyoka. Sasa kuogopa nyoka si ushirikina, umeelewa? Kuogopa nyoka si ushirikina, ni hofu ya kitabia kwamba nyoka anadhuru, ana sumu yule, unaogopa asije akakudhuru. Hii si hofu ya kiibada, si ushirikina. Hadha an-naw'u thani al-khawfu at-tabi'i. Qala falkhawfu minha la yusamma shirka, kuogopa nyoka au nge au kumwogopa adui si ushirikina. Hadha khawfun tabi'iyun min shay'in dhahirin ma'ruf li'annaka takhafu min sababin dhahir, sababu wewe waogopea sababu iliyo wazi. Wa matlubi alwiqayati minhu, na inatakiwa kujikinga na hicho unachokiogopea. Walhadharu minhu, na kutahadhari nacho. Taakhudhu silah, unabeba silaha, Taakhudhu al-asa, unabeba fimbo, liqatli al-hayy wal aqrab, kwa ajili ya kuua nyoka, kwa ajili ya kuua nge, wa qatli sab'i, na kuua wale wanyama wakali. Ni anna hadhihi umurun mahsusa, hali mambo ambayo yanahisiwa yanajulikana. Wa fiha dhararun ma'lum, na ndani yake kuna madhara yanayojulikana. Kuogopa simba, kuogopa chui, hii ni hofu ya kitabia, si ushirikina. Sawa sawa. Qala fa idha khifta minha fahadha la yusamma shirka, ukiogopa vitu hivi haiti ni ushirikina, bali yusamma khawfan tabiiyan, bali huitwa ni kuogopa kwa kitabia. Walihadha qala Allahu fi Musa alayhi salam, fakharaja minha khaifan yataraqabu, fakharaja minha khaifan yataraqabu. Nabii Musa akatoka katika mji wa Misri hali ya kuogopa, anangojea jambo gani litampata kwa maadui wake. Pale alipompiga yule Mkibti ngumi moja akafariki. Fawakazahu Musa faqadha alayhi. Baada ya kumuua yule akawa anaogopa, sababu Firauna yupo, wanajeshi wake wapo pale Misri. Fakharaja minha, Nabii Musa akatoka katika mji wa Misri khaifan, hali ya kuogopa, yatarakabu, anasubiri jambo gani litamfikia kwa huyu Firaun na wanajeshi wake. Sasa hii ni khaufu gani? Khaufu ish? Tabii, khaufu tabii, si khaufu liibada. Sawa. Qala khaifan min a'daihi li'annahu qatala minhum nafsa, ametoka kwa kuogopa maadui wake kwa sababu aliua mtu katika wao, aliua mmoja katika wao. Waharaba alayhi salatu wassalam ila Madian, Nabii Musa akakimbia mpaka Madian. Wakana yatarakabu wa yakhsha an yalhaquhu, akawa anasubiri jambo gani litamfikia na anaogopa wasije wakamdiriki wale. Fahadha khawfun tabi'iyun, hii ni hofu ya kitabia. Lakin taallama linsanu an ya'tasima billahi azza wa jalla, lakini mtu anajifundisha atake hifadha kwa Allah azza wa jalla, wa ya'khudha bil asbabi allati tadfa'u anhu ad-darar, na achukue sababu ambazo zitamzuilia madhara. Wa ya'tamidu ala Allahi au wa ya'tamida ala Allahi azza wa jalla wa yatawakkal ala Allah. Hiyo kuogopa huko kitabia, mtu pia anatakiwa an ya'tasima billahi azza wa jalla, atake hifadha kwa Allah azza wa jalla, pia achukue sababu ambazo zitamzuilia na madhara na amtegemee Allah azza wa jalla, kwamba Allah azza wa jalla ndiye atakayemlinda na maadui hao, pamoja na kuchukua sababu. Atawakkul ma'al akhdhi bil asbab, sio tawakkul peke yake. Sawa, eh? Sio tawakkul peke yake. Na ndio maana Nabii Musa alikimbia. Kwani alikimbia hana tawakkul? Anayo tawakkul, anamtegemea Allah, lakini ma'al akhdhi bil asbab, pamoja na kukimbia. Sio wamtegemea Allah, maadui waje umesimama tu, wamtegemea Allah, sio utakumaliza. Kimbia. Hey, atawakkul ma'al akhdhi bil asbab. Sawa, kutawakkal pamoja na kutekeleza sababu. Sababu za riski ni nini? Kazi, si ndio? Sababu za kupata riski ni kazi. Huwezi ukakaa msikitini wamtegemea Allah, Allah atakuteremshia pilau hapo na biriani, utakufa na njaa hapa msikitini. Kazi, atawakkul ma'al amali bil asbab, hakadha. Walidhalika yaqulu sallam, law annakum tatawakkaluna haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Mtume anasema hivyo akifundisha tawakkul ma'al akhdhi bil asbab. Anasema lau nyinyi mngemtegemea Allah uhalisia wa kumtegemea, angewapa riziki kama anavyowapa riziki ndege. Ndege wanafanyaje? Taghdu khimasan, wanatoka asubuhi hali ya kuwa matumbo yao matupu.
Wataudu bitana, wanarejea hali ya kuwa matumbo yamejaa. Ndege wanakwenda kutafuta riziki, hawabaki katika nyumba zao zile wakabaki mpaka jioni wamekaa tu wangojea riziki. Ndege wanatafuta riziki. Sisi wanadamu ni aula. Sawa sawa. Huu ndio Uislamu, unaamrisha kutafuta riziki. Uislamu unaamrisha kazi, hauamrishi uvivu. Naam. Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah, tafuteni fadla za Allah, riziki. Wadhkuru llaha kathiran, mtajeni Allah sana. Pamoja na kutafuta riziki, msiache kumtaja Allah. Idhan atawakkulu ma'a al-amali bil asbab. Qala ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msiwaogope hao mashetani na wapenzi wake na wafuasi wake, niogopeni mimi mkiwa nyinyi ni waumini. Hii ni khaufu ibada, niogopeni mimi, khaufu ibada. Hadhihi al-aya fi surati Ali Imran fi qissati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma'a al-mushrikin yawma Uhud lamma tawa'adahum al-mushrikun wa qalu narji'u ilayhim wa nata'assalukum au nastasiluhum. Aya hii iko katika Ali Imran katika kisa cha Mtume sallam pamoja na washirikina siku ya vita vya Uhud. Lamma tawaadahum almushrikun, washirikina walipowatisha Waislamu, waqalu narji'u ilayhim wa nastasiluhum, tutawarejea wale Waislamu na tuwamalize. Makafiri walishinda katika vita vya Uhud. Masahaba takriban 70 waliuawa katika vita vya Uhud. Idhan wakasema tutawarejea tuwamalize wale masahaba. Fallahu jalla wa ala yaqul innama dhalikum ash-shaytan yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msiwaogope wao, niogopeni nyinyi mimi mkiwa nyinyi ni waumini. Ai anna hadha at-tahdida wa hadha al-wa'ida innama huwa min ash-shaytan, vitisho hivi, tahdidi hii na makamio haya na vitisho hivi vinatokana na shetani. Yukhawifukum awliyaahu, shetani anawatisheni nyinyi kwa hao wafuasi wake. Au yukhawifu man inqada lahu minan nas, au anawatisha wale waliomfuata shetani katika watu. Wakhafa minhu, wakamwogopa. Fa innahu yatasallatu alaihim, shetani anawasaliti hao. Hii ni khaufu libada, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Idhan alkhawfu naw'ani, khawfu alibada wal khawfu at-tabi'i. Sawa sawa, eh? Al'an ibada ya raja, arraja, ibada ya raja ni ibada katika ibada tunazotakiwa kumwabudu Allah azza wa jalla, kumtarajia rehma zake, kutarajia rehma zake, rehma za Allah azza wa jalla pia ni ibada. Wadaliluhu qala wadalilu raja qawluhu ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Ibada ya raja dalili yake ni hii, ambaye anatarajia kukutana na Mola wake na afanye amali njema. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha, ambaye anatarajia kukutana na Mola wake na afanye amali njema. Sheikh Al-Fawzan yufassir ru'yata rabbi, anayetarajia kumuona Mola wake na afanye amali njema. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala msimshirikishe yoyote katika ibada za Mola wake. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan qawluhu ta'ala faman kana yarju ay yatma'u fi thawabi Allahi azza wa jalla wa ru'yatihi ayanan yawm al-qiyama, anayetarajia thawabu za Allah azza wa jalla na kumuona Allah kwa umacho siku ya Kiyama. Man kana yatma'u fi an yara Allah ayanan yawm al-qiyama, anayetarajia kumuona Allah kwa macho yake siku ya Kiyama. Falyamal amalan saliha, na afanye amali njema.
Itikadi hii ni itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, kumuona Allah, kwamba watu waumini watamuona Allah azza wa jalla peponi. Hii ni itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa. Kuna baadhi ya vikundi katika vikundi vilivyopotea wakiwemo Mu'tazila wanakataa. Mu'tazila wanakataa itikadi hii ya kumuona Allah, wanakataa kabisa. Wasema waumini hawatamuona Allah kama wasivyomuona hapa duniani, na huko pia hawamuoni. Hawa ni Mu'tazila, moja katika firaq Allah la. Lakini aya zinawarudi, aya za Allah zinawarudi hizi. Fi surati Al-Insan, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, Suratul Qiyama, Suratul Qiyama. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo ya Kiyama zitakuwa zimenawiri, zinamwangalia Mola wao. Aya iko wazi, ila rabbiha nadhira. Kadhalika fi surati Yunus yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale waliofanya wema watakuwa na pepo na ziada. Mtume sallam akafasiri ziada kwamba ni ru'yatullahi subhanahu wa ta'ala, ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala waumini. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Idhan Mu'tazila wanakataa jambo hili, Mu'tazila wanakataa kabisa jambo hilo, wakiwemo Ibadhia. Maibadhi ni Mu'tazila pia, maibadhi wana pia hukumu hiyo ya i'tizal, wa pia wana itikadi za kikhawarij maibadhi, kwa pia wanadai hivyo, wakati aya zinawarudi, aya ziko wazi, hadithi za Mtume hivyo hivyo zinawarudi. Innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylatal badr la tudhamuna fi ru'yatihi. Mtume anasema nyinyi mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama kama mnavyouona mwezi ule wa mbara mwezi, hamtafichwa katika kumuona. Hadithi fi sahihi Muslim. Sawa sawa. Kwa hii ni itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa iliyo na dalili katika Qur'ani na Sunna kwamba waumini watamuona Mola wao kule peponi. Mmoja anasema katika washairi, sayansauna an-naima idha ra'awhu faya khusrana ahla al-i'tizali. Watu watasahau neema zote, waumini watasahau starehe zote wakimuona Mola wao. Faya khusrana ahla al-i'tizali, ewe hasara ya hawa Mu'tazila wanaosema kwamba waumini hawatamuona Allah. Sayansauna an-naima idha ra'awhu faya khusrana ahla al-i'tizali. Kwa hiyo hii ni itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Wanaotarajia kumuona Mola wao na wafanye amali njema, wasimshirikishe yoyote katika ibada za Mola wao. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, yati bisababi alladhi yuahiluhu lihusuli hadha almatlub wa huwa athawabu bidukhuli aljanna wan-najati minan nar wan-nadhari ila wajhi Allah. Atekeleze sababu ambazo zitamfanya apate analolitaka, ambalo ni thawabu ya kuingia peponi na kuokolewa na moto na kuangalia uso wa Allah. Lianna hadha mutalazim, haya mambo yanalazimiana. Lianna man dakhala aljanna fa innahu yara Allah azza wa jalla, atakayeingia peponi atamuona Allah azza wa jalla. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, hadha yadullu ala anna arrajaa wahdahu la yakfi. Asema hii inafahamisha kwamba matarajio peke yake hayatoshi, la budda min al-amal, lazima kufanya amali njema. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Kwa kutarajia peke yake, ibada ya kutarajia peke yake haitoshi. Mpaka kwa nini?
Falyamal amalan saliha, afanye amali njema na asimshirikishe yoyote katika ibada za Mola wake. Walidhalika qala Sheikh farrajau amma annaka tarju Allah walakinaka la ta'mal, wewe unamtarajia Allah, unataraji kumwomba Allah, lakini ufanye amali yoyote. Fahadha ta'tilu lisabab, hii ni kupinga sababu, kupinga sababu za kumwona Allah. Farrajau lmahmud huwa alladhi yakunu ma'ahu amalun salih, rajaa inayosifiwa ni ile iliyo na amali njema. Amma arrajau ghairu lmahmud fahuwa arrajau alladhi laysa ma'ahu amalun salih, rajaa ambayo haisifiwi ni ile rajaa ambayo haina amali njema. Mtu amtarajia Allah tu, ataraji kuingia peponi tu, hasali, hafungi, hafanyi ibada yoyote, yeye ataraji rehma ya Allah tu. Hakuna rajaa ya hivyo, hakuna rajaa hivyo bila amal. Sababu anasema faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Na haya ni masharti mawili ya kukubaliwa kila ibada. Aya hii pia inathibitisha masharti mawili ya kukubaliwa kila ibada. Kila ibada lazima iwe na amalun salih. Qala al-amalu salih ni ipi? Ni ile iliyo ndani ya mafundisho ya Mtume sallam, hiyo ndio amalu salih. Halafu ikhlas, wala yushrik biibadati rabbih ahada. Hapa nachukuliwa sharti ya ikhlas. Haya ni masharti ya mawili ya kukubaliwa kila ibada, lazima iwe na ikhlas na nini? Mutabaa lirrasuli sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir katika aya hii yaqul hadhani rukna qabuli al-amali salih, hizi ni nguzo mbili za kukubaliwa ibada, qabuli al-ibada. Hadhani rukna qabuli al-ibada, hizi ni nguzo mbili za kukubaliwa ibada. Kila ibada haikubaliwi isipokuwa kwa masharti haya mawili: al-ikhlas, kumfanyia Allah peke yake. Sharti ya pili, iwe ile ibada imeshafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharti moja haitoshi mpaka kwa jingine. Ikhlas peke yake haitoshi bila mutabaa, na mutabaa peke yake haitoshi bila ikhlas. Unanielewa? Ikhlas peke yake haitoshi. Hawa mubtadia wanafanya ibada zao zile za bid'a kwa ikhlas, si ndio? Wanamfanyia Allah ili kurukaruka mabarabarani zefe, wanafanya lillah wenyewe, wanaona ni lillah. Lakini je, kuna mutabaa? Je, Mtume amefundisha zefe? Amefundisha maulidi? Hazikubali ibada zao, masharti haya hayamo. Umenielewa? Kama ibada ina mutabaa lakini haina ikhlas, itakubaliwa? Haikubaliwi. Ibada ina mutabaa, mtu anasali sunna kamili, rakaa mbili anasali nusu saa, lakini kumbe anasali ria ili tumuone, oh, yule bwana rakaa mbili amesali kwa dakika 20, anasali kwa ria. Ibada yake itakubaliwa hiyo? Haikubaliwi, haijakamilisha masharti haya mawili. Unanielewa? Kwa lazima kila ibada, sio swala peke yake, kila ibada lazima iwe ndani ya masharti haya mawili, al-ikhlas wal-mutaba. Qala huna Sheikh, wal-amalu salihu ma tawaffara fihi shartani, amali njema ni ile ambayo yamekamilika masharti mawili. Al-awwal al-ikhlasu lahu azza wa jalla, kumtakasia yeye Allah azza wa jalla, hii ndio ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, ikhlas hiyo. Qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlisan lahu ddin, sema mimi nimeamrishwa ni muabudu Allah hali ya kumtakasia yeye ibada. Kwa hiyo mtu anapofanya ibada yoyote lazima aifanye lillah, asifanye kwa ajili ya watu au kwa ajili ya fulani na allan, afanye lillah, kwa ajili ya Allah. Mwanielewa? Ndio mtu akifanya ibada yake ya siri ajaribu kuihifadhi ibada yake, asimwambie mtu, asimwambie mtu, sababu ameifanya lillah. Akenda kutangaza tayari ashaivuruga ibada yake. Unaelewa? Mtu akifanya ibada yake lillah asimwambie mtu. Ibada yake ya siri ameifanya lillah, kwa ajili ya Allah, asiitangaze. Akiitangaza tayari Na Allah anasemaje katika hadithi al-Qudsi? Ana aghna shuraka yani shirk man amila amalan ashraka ma'iya fihi ahada taraktuhu wa shirkahu, mimi najitosheleza na ushirikina, sitaki mshirika mwenye kufanya amali akamshirikisha yoyote pamoja na mimi, nitamwachia na ushirikina wake. Wewe umefanya amali ufanye kwenda kumweleza mtu, bwana, jana mimi nilimpa fulani, jana mimi nilimpa fulani hapa shilingi 5,000, nilimpa sadaka shilingi 5,000. Sasa umweleza nani wewe? Kumbe umempa lillah, mbona unakwenda kumtangazia? Tayari umeivuruga ibada yako. Ndio hadithi hii, ana aghna shuraka yani shirki man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Al-ikhlas ni lazima kila ibada iwe kuna ikhlas, unaifanya lillah, kwa ajili ya Allah. Halafu mutabaa, kumfuata Mtume sa sallam, iwe ndani ya mafundisho ya Mtume ibada hiyo. Ikiwa nje ya mafundisho ya Mtume, ibada hiyo haikubaliwi, haijakamilika masharti haya mawili. Tumeelewa? Atawakkul, ibada nyingine katika ibada ambazo tunamwabudu Allah, atawakkul wa daliluhu. Tawakkul, kumtegemea Allah na dalili yake. Wa dalilu tawakkul qawluhu ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah peke yake tegemea nini? Tegemeeni mkiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah peke yake tegemeeni mkiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Sheikh Al-Fawzan bado anaendelea na sharhi ile ya al-aya, aya mwisho ya Suratul Kahf, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Ameielezea kwa sharhi kubwa, anaendelea na kusema falamalu la yakunu salihan illa idha tawaffara fihi hadhani shartan, amal haiwezi kuwa ni njema mpaka yakamilike ndani yake masharti haya mawili, an yakuna khalisan liwajhi llah laysa fihi shirkun, iwe amali hiyo ni safi kwa ajili ya uso wa Allah, haina ushirikina. Wa an yakuna sawaban ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laysa fihi bid'a, iwe ni sawabu, ibada iko sawa juu ya sunna za Mtume sallam, hamna uzushi ndani yake. Kwa sababu kinyume cha ikhlas ni shirki, na kinyume cha mutabaa nini? Bid'a. Kinyume cha mutabaa ni bid'a. Qala fa idha tawaffara fihi shartani fahuwa salih, yakikamilika masharti haya mawili, amali hiyo ndiyo salih, ndiyo amali njema hiyo. Wa in ikhtalla fihi shartun, ilikikosekana sharti moja, fa innahu yakunu amalan fasida, hiyo inakuwa ni amal fisadi, la yanfau sahibahu, haitamfaa mtu amali hiyo aliyoifanya. Likikosekana sharti moja katika masharti haya mawili, aidha ikhlas au mutabaa, moja tu likikosekana, amali hiyo si salih, ni fasid, ni amali batil, haitamfaa mtu aliyefanya amali hiyo. Falamalu alladhi fihi shirkun yuraddu ala sahibihi, amali iliyo na ushirikina anarejeshewa mwenyewe. Kadhalika alamalu alladhi fihi bid'a yuraddu ala sahibihi, vile vile amali iliyo na uzushi anarejeshewa mwenyewe. Qala sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo inarejeshewa mwenyewe mtu, haikubaliwi. Fahadhi alaya fiha raja, aya hii ina raja. Raja ni katika ibada, eh? Raja ni katika ibada, tunamtarajia Allah, tunataraji kumwona Allah, tunataraji rehma za Allah, tunataraji pepo yake kwa kufanya amali njema na kutofanya ushirikina. Idhan arraja min anwa'i ibada, raja ni katika sampuli za ibada. Fahadhi alaya fiha arraja, aya hii ya mwisho wa Suratul Kahf ina raja, wa annahu ibadatun lillahi azza wa jalla, na kwamba raja ni ibada ya Allah azza wa jalla. Wa fiha anna arrajaa La yasihu illa maa al-amali salih. Pia katika hii ni kwamba rajaa haitasihi isipokuwa pamoja na amali njema. Huwezi ukamtarajia Allah ukataraji pepo yake, huna amali yoyote unayoifanya, wataraji pepo tu, hiyo si rajaa hiyo. Haya, naktafi bihadha alqadri, wallahu a'lam, sallallahu nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in.